Nyumba na wewe sema ulichotuitia, demu wangu anakuja.
Unajua kati ya wapangaji wangu unaowakubali katika hii nyumba ni nyie. Mmeona eh? Nikiwaita kidogo mmekuja.
Naam.
Kidogo mmekuja. Sasa hawa ndani hawa wapuuzi hawa. Ngoja niwaoneshe kuwa mimi ndio mwenye nyumba.
Muda wote tumekaa hapa sisi.
Wewe nyie.
Na sisi ndo machizi yako.
Nyie.
Unajua ninachompendea mwenye nyumba huyu?
Anko, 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 anko. Nimeleta hawa watu hapa.
Weka chukua kontena kwanza.
Njoo.
Kontena la nini?
Si tunaenda shughulini.
Mimi nimewaita hapa muda gani?
Nyie mmebeba na mfuko, au ndo mlikuwa mnajishughulisha tu huko ndani?
Ngoja kwanza niwaambie, hivi nyie nyumba kipindi hii inajengwa, nyie mmejua imejengaje hii nyumba hii? Kaeni kwenye mkeka hapa, kaeni kwenye
Anko, misiba ikitokea, harusi zikitokea, watu ambii wanaenda wenyewe kula ubwabwa. Kwa hiyo mimi wapangaji wa choyo wa design hii mimi siwataki.
Watudai la kodi.
Anko, ndio maana mimi nimewaita kumalizana nao, niwakumbushe majukumu yao angalau kidogo ya mkataba yanasemaje. Kidogo tu niwakumbushe. Kaeni hapo.
Tunachelewa shughulini bwana, shoga yangu.
Kaeni shughuli shughuli, sisi tutakula kwenye shughuli zenu.
Hakuna, kaeni. Mimi
Kaeni pale,
Kaeni tuondoke bwana, achaneni nao.
Na nyie kaeni, baba mwenye nyumba amalizie
Oa,
Kaeni.
hicho kikao tuondoke.
oai basi tuondoke
Tunachelewa ubwabwa.
kakae pale.
na mimi na demu
Wewe cheupe kaa basi jamani,
wewe bonge bonge, kaa hapa bonge bonge.
Jamani mwenye nyumba, jamani utanitania shati.
wangu. Unanikalia.
Mwenye nyumba korofi huyu.
Hivi hawa pumbavu wengine wako wapi?
Yule lenye mtungi.
Yupo huko chooni huyo chizi akili mbili.
Ha? Wewe. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Milango yenyewe ya chooni.
Wewe afu wewe tumbo tumbo wewe, mimi wewe sikupendi wewe hapa kwenye nyumba yako wewe, mimi sijui kodi yako nilichukua ya nini. Njoo huku kuna kikao.
Leo lilikuwa linapiga mswaki.
Napenda kula.
Ah.
Mswaki hauna dawa?
Yaani anko, nimeisha kwambia huyu ndo
Oya.
Una dawa meno?
anatujazia choo.
Dawa meno? Huko ashajisaidia huko.
Na huyu Manywele yuko wapi Manywele? Mbele hapo. We. Wewe kuwa na akili mbili umeanza lini kichwani?
Mimi na akili mbili.
Wewe uchizi umeanza lini wewe?
Tajiri, sina adui, tajiri. Shikamoo baba. Shikamoo. Hauna baya.
Tajiri ana adui.
Mimi ningejua kabisa wewe akili zako kidogo ziko mbili kichwani, mimi nisingekupangisha.
Mbili. Mimi na akili sita. Sita.
Sawa.
1 2 3 4 5 6.
Huyu amemwambia humu kuna milembe ya vichaa.
Hii nyumba.
Anko, sasa hapa nyie sikilizeni niwaambie.
Baba mwenye nyumba, hilo fagio na wewe, hilo fagio la wapangaji, wewe inakuhusu.
Mimi nachotaka kusema humu ndani mimi na anko wangu tunakonda.
Sasa kama
Konda?
Konda dereva.
wanakonda wakaombe madai wako.
Sikilizeni.
Dereva.
Tunakonda tunabaki mifupa.
Daladala wakaombe dai wako.
Mifupa.
Haiwezekani wapangaji kila siku humu ndani kunanukia mayai alafu sisi tunakunywa chai tu imepita. Si ndio anko?
Ndio anko, ona nilivyokonda, ona nilivyobakia tu mifupa anko.
Hii nyumba.
Sasa kwa hiyo mkitaka kwenda kwenye shughuli, huyu mwenzenu lazima mchukue, msimtenge huyu. Alafu mkipika mayai, mkipika kuku, hata kamfupa tu mnatugea tunakula. Hapa najua mmesahau mkataba tumeandikiana vipi.
Hii nyumba tumepanga au tumekodishwa?
Tumepangisha.
Haiwezekani.
We tumbo tumbo we, habari ya kwenda kwenda chooni unakaa muda mrefu we, ute hapa tunataka tujisaidie.
Nasikiza bwana wa nyumba. Ehe, mimi bwana wa nyumba nalalamika kitu kimoja. Mimi juzi juzi ile harufu ilitokea ndani kwa nani, kwa bibi yule. Amepika kuku mpaka mimi nimepika ugali wangu, nimetengeneza ile ugali nimekula na harufu ya kuku. Mimi na nyuma roho. Harufu inaniumiza.
Umeona sasa? Umeona sasa? Ehe, hadi mpangaji naye analalamika. Kwa hiyo hivi vitabia hivi, hakikisha mpangaji ukipika kidogo angalau utuletee hata kamfupa kamoja tu. Wewe unasemaje?
Hivi mwenye nyumba, haya masharti yameanza lini eh? Sisi tumekuja kupangisha hapa tuishi maisha yetu. Wewe unatupangiaje tukupe mayai siku hiyo?
We kimbaumbau nyamaza, ndio maana kichwani umeweka vitunguu humo. Sikiliza, mimi ndio napanga nini kifanyike nini kisifanyike.
Unaboa bwana.
Tukulipe kodi, tukulishe. Mizigo yote hiyo.
Muone kwanza sura lake kama kaweka mlima Kilimanjaro kichwani. Akili huna wewe. Wewe una kaburi hapa. Ulibeba tofali.
Nalipa kodi, nalipa kodi.
Kodi yako shilingi ngapi hiyo? Ina thamani na saa unapoishi hapa. Anko, waambie hawa.
Anko, huyu mke wake Singa huyu, yaani ni mchoyo hadi shetani anajifunza kwake.
Hili bunge bunge linazidi kunenepa maziwa tu kama ng'ombe aliyozaa.
Ndio ni mchoyo. Jana tu kapika ugali kala peke yake, nimemwangalia hivi kwa macho yangu,
Anko, kwa nini hujaja kuniambia?
kanaambia hata tulipa kodi yetu miezi 3.
Wewe bonge bonge ni kweli?
Anadanganya huyo.
Nancy ni mwanamke apike?
Wewe.
Siku hizi unajua unakuwa muuni sana. Unarudi usiku. Sura yako ya kuvuta vuta bangi wewe.
Bangi navuta za kwangu.
Afu wewe Manywele, mimi sikupendi siku hizi wewe.
Mimi nakupenda.
Wewe mtu mzima unaendesha hili hapa la watoto, una akili kweli wewe ndugu yangu wewe? Sio ndugu yangu mimi hata sielewi. Sema mpangaji wangu, sikiliza. Chumbani kwako ni kuchafu. Unasababisha nyumba yote inanuka. Huyu mke wako ana kazi gani?
Kunipikia.
Alafu mwenye nyumba, hii nyumba yako ina masharti ya ovyo sana. Ni ya kipumbavu tena ya kipuuzi. Kwa nini tufanyie hivyo na tunakulipa kodi?
Ila mimi nimeamini kitu kimoja tu. Wanasemaga kati ya mwanamke au mwanaume mmoja wapo atakuwa kaonewa huruma. Nyinyi hapo wawili kuna mmoja wapo kamuonea huruma mwenzake. Sasa wewe hapo wewe mdada wewe mwenye kisura chembamba wewe umemuonea sana huruma huyu jamaa.
Tajiri.
Chekesha huyu.
Na wewe hapo ulovaa kofia kama mvivu wa baharini wewe.
Mtu wa pwani?
Nimekuona unammendea mjomba wangu. Kaniambia kila kitu.
Wewe si unataka mayai? Kapelo. Mwacha kadange.
Sio sio.
Nikikoswa mwanaume anko wangu atanioa.
Jeni, huyu baba mwenye nyumba anatuwekea.
Anko, kajiandae. Sikilizeni.
Saba ya nyumba, mimi nimeacha kiporo changu chooni. Ngoja niende kamalizie.
Kiporo?
Eh.
Ah, mimi mwenyewe nataka kwenda, mimi mwenyewe nataka kwenda.
Yeah! Yeah!